Kiroho. YAJUE macho ya kimwili na macho ya kiroho. Kuna watu hawaoni Mungu ametenda kwao. Kwa hiyo mtu yule aliyefumbuliwa macho, kila anachofanyiwa na Mungu anasema namshukuru Mungu, maana Mungu ametenda. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu anaonifanyia? Huyo ni mtu ambaye ameona kwa macho ya rohoni. Hebu tusome katika kitabu kile cha Falme wa Pili hapo, muone mtu mmoja hapo ambaye na yeye alikuwa hivi hivi, naye kama anaingia kanisani anampenda Mungu, lakini alikuwa amefumbwa macho kama wewe. Falme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 na 17.
Mstari wa 15 na 17. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Mstari wa 17.
Mstari wa 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Amen. Macho ya kimwili na macho ya kiroho ni tofauti sana. Naomba asubuhi ya leo hatusikilizi tu kama taarifa. Napozungumza neno hili, Mungu atufumbue macho tuone jinsi Mungu anavyotulinda, jinsi Mungu anavyotupigania, jinsi Mungu anavyotutetea, jinsi Mungu alivyopanga mipango mizuri kwako. Asubuhi ya leo tuone. Mimi sileti neno hili kama maana tunayajua hayo, lakini nimeambiwa nendo ukaseme neno hili, waone kwamba niko Mungu ninayetenda mambo makubwa, ingawaje watu hawaoni. Unakwepa ibada, hujamjua Mungu, una macho ya kuona tu vitu vya dunia, una macho ya kuona ya kiroho. Maana ukiwa na macho ya kuona kiroho, utaona kila kitu ni kwa Bwana. Kila kitu, tukitaka uzima kwa Mungu, tukitaka kulindwa kwa Mungu, na ni ulinzi original. Kumpenda Mungu ni kumsikiliza Mungu, ni kutembea na Mungu, ni kuwa na macho ya kuona. Ndani ya mioyo yetu tunapata uzima original. Hata mtu akitoka Usipani Mbeya aje akuloge hawezi. Hata mtu akitoka wapi Zanzibar hawezi, maana una uzima original. Huo ndio tunakuja hapa kumsikiliza Mungu, na wakati unaongea Mungu afungue macho yetu. Tumalizie na Waefeso. Waefeso sura ile ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Neno la Mungu linasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo. Unaona kuna macho ya aina mbili. Kuna macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Amen. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hiyo ndio mimi nimefurahi, nikasema Baba, leo tusaidie tutiwe nuru. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini. Unataka kujua tumaini la mwito, ujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hatujaitwa tu kuja kubangaiza, hatujaitwa tu tuwe na magonjwa hapa, hatujaitwa hivi. Tujue, Biblia inasema tujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri na utukufu wa urithi wake kwa watakatifu jinsi ulivyo. Hatuko hivi hivi, tujue utukufu na Maisha na nani? Uweza na nguvu za Mungu tujue. Simame sasa, alafu tusogee mbele. Nikamilishe na maombi. Kamilishe maombi. Mioyo yetu, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru asubuhi ya leo. Sogea tu mbele hapa, tumuite Bwana wote kwa pamoja. Tunahitaji kuona macho, macho ya Mungu, macho yetu ya moyo yatiwe nuru. Ule ukipofu, kiburi utoke. Fumba macho yako ili ukutane na Mungu asubuhi ya leo. Lakini huku ukiuangalia moyo wako, unaona? Unaona? Baba, kutana na watoto wako hawa. Umenituma neno hili ni kwamba ufungue macho, macho ya kiroho waanze kuona sawasawa na faida ya kuabudu. Tuseme, Baba Mungu, tuko mbele zako, nahitaji kuona sawa sawa, wazi wazi. E Mungu, nisaidie nikuone Bwana, roho yangu itiwe nuru, niuone utukufu, nione na utajiri ulioko kwako.